Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Tunampa sifa na utukufu. Ni wakati mzuri, siku njema ambapo Mungu ameandaa ili tukaweze kusikia neno kutoka kwake. Neno la Mungu ni hekima. Neno la Mungu linafungua. Wale ambao hawaelewi neno wanaweza kuchukua kama ujinga, wanaweza kuona ya kwamba wanamaliza muda, lakini neno la Mungu ni hekima kwa wale ambao wanaitambua. Amen. Nikisimama hapa naitwa Achieng Gloria, nimeokoka, nampenda Yesu. Kanisa letu ndio hili. Wageni ambapo wametutembelea, feel free, muko kwenye mahali ambapo inastahili. Nanyenyekea chini ya baba wetu mbeba maono, mtumishi wa Mungu Apostle Lewis. Nanyenyekea zaidi nikiwa chini yake, na neema iliyo juu yake ifanye ishara na miujiza juu yangu. Nashukuru sana viongozi wa hii kanisa, kwa office ya protocol nawashukuru sana, office deaconess nawashukuru sana kwa kazi mnayofanya, na viongozi wengine, mwalimu wa Sunday school namshukuru, wacheza vyombo wote nawashukuru, na wa office ya media pia nawashukuru sana. Ndio maana tunaonekana live, na wale ambao wanatutazama nawashukuru sana kwa muda wenyu na kututazama. Siwezi kukichukulia hivyo tu, bali namrudishia Mungu sifa na utukufu. Kabla hatujasikia neno la Mungu, nataka tu tukaweze kuomba. Inamisha tu kichwa chako tunapoomba, na Mungu wa baraka akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakupa sifa Adonai. Asante ewe Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili yetu siku hii ya leo. Tunakushukuru ewe Mfalme. Ni wakati mzuri wa neno lako. Pokea heshima zote na utukufu, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mahali popote ulipo. Sijasikia makofi ya muumba mbingu na nchi. Amen. Huyu anastahili makofi jameni. Angalia tu vile unakaa na uangalie mwenzako. Kwanza jiangalie na uangalie mwenzako. Hiyo ni kazi ya mikono yake muumbaji. Amen. Namshukuru sana Mungu. Naenda kuongelea kuhusu jambo ambalo linasema ya kwamba the help of God. Taongelea kuhusu hilo neno ili ukaweze kuijua vizuri, the help of God. Sijui help ni usaidizi, sijui kwa Kiswahili ni aje. Pastor Sami, si ufanye ukalamani hapo. Yes. Help. Help. Usaidizi. Tutasoma na tutajua inamaanisha nini. Amen. Nataka ujue ya kwamba the help of God ndio imekusaidia kufika hapa siku ya leo. Hiyo tuna jambo la kwanza. Kama sio yeye kukusaidia kufika hapa, haungefika. Kama sio Yesu kukubeba kufika mahali ulipo, haungefika. Na ndio maana nimekuja nikuongeleshe kuhusu hiyo neno, kaweze kuijua na ukaweze kutambua ya kwamba ni kwa ajili ya usaidizi wake ndio maana uko hai siku hii ya leo.
Soma kitabu cha Acts 26 from verse 22. Nataka msomaji wa Kiswahili, Brother Pius, where are you? Ni mtu mwenye amefika anaweza tusomea kwa Kiswahili. Kiingereza already wameweka, naweza kutazama. Napenda sana Kiswahili. Napenda Kiswahili ili nijifunze zaidi zaidi zaidi. Amen. Msomaji, Mungu akubariki.
Dakika moja. Act 26, Matendo ya Mitume 26 hadi kuanzia 22. Biblia inasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nimepata jambo ya Kiswahili nasema msaada. Pius, umeona sasa? That's why I love Kiswahili, ili nijue zaidi. Amen. Naenda kuongelea kuhusu msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ambapo umefanya wewe uwe hapa siku hii ya leo. Nataka kuongelea kuhusu huu msaada ambapo Paulo anasema ya kwamba huyu Paulo anaongea akisema ya kwamba kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu aliniambia nimebaki nikiwa okay. That's why the reason of everything God told me I am living in obedient. Yani kwa sababu ya Mungu, kila chochote ambacho Mungu alimwambia alibaki kama amenyenyekea, alibaki kama namtii. We Paulo anaongea kwa sababu ya msaada ambapo Mungu amempea. Mungu amempea msaada, Mungu amemlinda. Ukiona historia ya Paulo, wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakati walikuwa wamefungwa, Paulo alikuwa kwa gerezani, yani ile ya mwisho, yani hauoni ya kwamba kuna mbele wala nyuma. Alikuwa anajua hapo ndio mwisho wake. Alikuwa anajua amefikia mwisho. Alikuwa anajua yeye hapo mahali amefika ni mwisho. Juu alikuwa amefungwa, amefungwa na nyororo, amefungwa miguu. Tazama tu wakati uko kwa mahali umefungwa mikono, umefungwa miguu, unajua tu hakuna option nyingine, umefika mwisho. Paulo alijua amefika mwisho wakati walikuwa gerezani. Lakini kwa sababu this man alibaki akiwa obedient kwa Mungu, alibaki akijua huyu Mungu ni wa muhimu kwangu, huyu Mungu ni wa msaada, huyu Mungu ndiye atasababisha nitoke hapa. Na huyo Mungu alisababisha akatoka hapo. Huyo Mungu alisababisha akatoka hapo. That's why anasema ya kwamba, Paulo anasema ya kwamba that is the reason they didn't kill me. Hiyo ndio sababu hawakumuua. Wangemuua, wangemmaliza, wangemdestroy, lakini kwa sababu ya usaidizi wa Mungu ulimsaidia wakati alikuwa kwa mahali hawezi, usaidizi wa Mungu ulimsaidia. Na ndio maana niko hapa kukuongelea kuhusu usaidizi wa Mungu. Usaidizi ambao unaweza kusaidia mahali hauwezi. Usaidizi ambapo wakati wanapanga kukumaliza hawakumalizi. Paulo angemalizwa, lakini anasema ya kwamba kwa sababu ya usaidizi wa Mungu hawakuniua. Kwa sababu ya usaidizi wa Mungu hawakunimaliza. Kwa sababu ya usaidizi wa Mungu nyororo zilivunjika, zilitoka tu zenyewe. Kwa sababu ya usaidizi wa Mungu. Kama sio usaidizi wa Mungu, Paulo wangeoza gerezani. Kama sio usaidizi wa Mungu, nani angewafungua minyororo? Kama sio usaidizi wa Mungu, hawangetoka hapo gerezani. Ni kwa ajili ya usaidizi wa Mungu. Niko hapa kukuambia ya kwamba Ukiwa na Mungu pamoja, wakati wowote usaidizi wa Mungu ukiwa juu yako, hata wapange kukumaliza hawatakumaliza. Wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, wacha nikuambie jambo, usaidizi wa Mungu unaongea. Wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, unanena mambo mazuri. Wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, hata wapange vitu vingapi hawatakumaliza, kwa sababu kuna usaidizi ambapo uko juu yako. Kuna usaidizi. Kuna usaidizi ambapo unasababisha. Kuna usaidizi ambapo ulisababisha Paulo akatoka mahali hakukuwa anatarajia. Na ndio maana alikuwa anaongea kwa moyo wa kubondeka, kwa moyo wa kusema ya kwamba hawezi badilisha. Yeye hawezi badilisha mipango za Mungu na vision za Mungu. Ukiendelea ukisoma, yeye hawezi badilisha chochote, lakini ni kwa ajili ya usaidizi wa Mungu ulimsaidia kufika hapo. Wewe ambao unayenitazama siku hii ya leo, what you need is the help of God. What you need in your life is the help of God. Hauhitaji mtu yoyote, hauhitaji mtu yoyote, unahitaji the help of God. Wacha nikuambie, wakati usaidizi wa Mungu uko na wewe, wakati usaidizi wa Mungu uko pamoja na wewe, atakupea watu watakaye kufikisha mahali, kwa sababu usaidizi wake uko kwako. Wewe unaweza fikiria kama mwanadamu na hekima zako, lakini kama hauna usaidizi wa Mungu, unaharibu muda, unaharibu muda. Na siku hii ya leo, kwa chochote ambacho unafanya, kwa chochote ambacho unafikiria, kwa chochote ambacho unatamani ili ifike kwa maisha yako, kitu ya kwanza usaidizi wa Mungu. Omba usaidizi wa Mungu uwe juu yako. Omba usaidizi wa Mungu ukusaidie. Usaidizi huu ndio utakaye kubeba. Usaidizi huu ndio utakaye kufikisha mahali. Kwa chochote, wakati umechanganyikiwa, wana wanadamu tunachanganyikiwa, tunafika mwisho, tunafika mahali hatuoni mwanzo wala mwisho. Tunasema sasa hapa wanafanya namna gani? Jambo ni moja, usaidizi wa Mungu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wakati usaidizi wa Mungu unakuwa juu yako, utapita milima na mabonde, utapita kwa vitu ambapo vinakusumbua, utapita kwa machozi ambapo unalia kila muda, utapita kwa vitu ambapo unaona haviendi, umeng'ang'ana kama wewe, lakini unaona ya kwamba haviendi. Paulo anasema ya kwamba I love this man. Anasema ya kwamba kwa ajili ya vitu vya, yani kwa ajili, for the reason, aliniambia ya kwamba, yani kwa sababu nina, how can I say in Kiswahili? Kwa vitu ambapo aliniambia ama is it magano? Amen. Kwa maneno ambapo aliniambia, nimebaki nikiwa obedient, mnyenyekevu, mtiifu. Alibaki akiwa mtiifu hata kwa vitu vyovyote, alibaki akiwa mtiifu. Hakuharibu, hakuenda huku na huku. Jamani, kuna wakati unaweza fika mwisho, lakini this man kwa ukweli wa Mungu alifika mwisho. Mtu uko gerezani, umefungwa mikono, umefungwa miguu, tena ni nyororo, sio uzi ya kwamba unaweza tumia meno na kate na ukimbie. Umefungwa na nyororo, ukiangalia huku hakuna msaada, ukitazama huku hakuna msaada, na uko kwa jela ya level ya mwisho. Acha hizi jela ambao wengine huko ushago tuko unapata jela nyumba ya nyasi. Hapo hiyo ni jela. Mtu anaweza tu kuingia ndani no yaberi na novita na unapita. Lakini naongea kuhusu jela ambacho ukiangalia hakuna option nyingine, ni Mungu tu asipotoa huwezi toka. Lakini huyu mtu alibaki akiwa mtiifu, akijua ya kwamba kuna usaidizi utatokezea. Kuna usaidizi utatokezea. Kwa maisha yako unahitaji usaidizi wa Mungu. Kwa maisha yako unahitaji usaidizi wa Mungu. Kwa ndoa yako inahitaji usaidizi wa Mungu. Kwa biashara yako unahitaji usaidizi wa Mungu. Hao watoto ulio nao wanahitaji usaidizi wa Mungu. Kama sio huyu Mungu kukusaidia, hautaweza. Kama huyu Mungu hajakusaidia, hautafika mahali unataka kufika. Tunahitaji usaidizi wake ili Mungu akaweze kutusaidia.
Ili Mungu atufikishe mahali, ili Mungu. Huyu Paulo anaendelea akisema yeye aliobey the vision of heaven, aliobey, na ndio maana Mungu alimuonekania. Ndio maana Mungu alimuonekania. Wewe baki mtiifu kwa Mungu, baki mtiifu kwa Mungu kwa jambo lolote unapitia, kuna msaada wa Mungu. Wakati unabaki mtiifu, kuna msaada unatokezea. Kuna msaada unatokezea. Wakati unaona umechanganyikiwa, kuna msaada unatokezea. Wakati msaada ukitokezea, utakubeba. Msaada ukitokezea, utakufikisha mahali. Haijalishi changamoto mingapi ambapo unapitia. Wanadamu tunapitia changamoto, ukitazama ukuta hauoni mbele wala nyuma, lakini kuna usaidizi kutoka kwa Mungu ambaye anakusaidia na anakufikisha mahali. Kuna usaidizi pekee, na huyo usaidizi ndio tunahitaji siku ya leo. Hatuhitaji hekima za wanadamu. Kuna wakati hekima za wanadamu wanaweza kukudanganya, my dear. Wanaweza kufanya uende kwa njia haistahili kwa ajili ya hekima zao. Wacha nikuambie, what you need in your life is the help of God. What you need in your marriage is the help of God. What you need in your business is the help of God. Hauhitaji kitu chochote. Hauhitaji huyo rafiki ambao umekaa karibu na wewe. Unahitaji usaidizi wa Mungu ili akaweze kusaidia. Machozi ambapo unalia, acha kutembea ukitangazia watu, acha kutembea ukiambia watu ulilala njaa. Kwani mwenye unaambia hajawahi lala njaa? Ambia Mungu ndiye ako na usaidizi pekee ndiye atakaye kusaidia. Huyo mwenye unaambia shida zako, kesho utazipata nje. Huyo ambao unaamini leo, kesho utazipata nje akiziweka nje. Wacha nikuambie jambo moja, tunahitaji usaidizi wa Mungu. Mungu atusaidie. Hii safari bila usaidizi wa Mungu hauwezi. Hii safari bila usaidizi wa Mungu hauwezi. Hata waimbaji tunapoimba hapa, kitu ambacho tunahitaji ni usaidizi. Kama hajatusaidia, unaenda tu na unaimba vizuri, lakini hakuna matokezeo. Hakuna kitu kinatokezea. Lakini wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, unaona mambo ya kiflow. Wakati sister wetu Veronica alikuwa na worship, nikaona usaidizi wa Mungu. Hakuna mwenye aliambia piga magoti. Kila mtu alienda tu mbele za Bwana. Huo ni usaidizi wa Mungu. Wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, haung'ang'ani na vitu vingine. Haung'ang'ani na vitu zingine. Mungu atakupitisha. Leo tunahitaji usaidizi wa Mungu. Leo tunahitaji usaidizi wa Mungu ili Mungu akaweze kutusaidia. Mungu akaweze tusaidia. Sisi kuna wakati hatuwezi. Hekima zetu zinafika mwisho. Kuna wakati hekima zako zinaweza fika mwisho. Hauna mbele wala nyuma. Hauna msaidizi. Hata wazazi wako wakati huo wamechanganyikiwa. Lakini msaidizi bora ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Msaidizi bora ni Mungu anayeweza mambo yote, aliyetuma mwanake wa pekee Yesu ili afe kwa ajili yangu mimi na wewe, ili anikomboe mimi na wewe, ili tukasamehewa, ili tukaweze kuona ufalme wa milele. Tunahitaji usaidizi wa Mungu. Tunahitaji usaidizi wa Mungu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na usaidizi wa Baba. Hata Yesu mwenyewe wakati alishuka kwa ajili yangu na wewe, kuna mtu aliyekuwa anampea usaidizi. Kuna mtu alikuwa pia anamsaidia ili akaweze kutimiza mipango zake. Na wewe je, tunahitaji hizo? Sisi pia tunahitaji usaidizi wake. Tunahitaji usaidizi wa Mungu ukatusaidie. Tunahitaji usaidizi wa Mungu. Jamani, usijiite mwerevu kwa hii dunia. Bila usaidizi wa Mungu you are nothing. Bila usaidizi wa Mungu hizi vitabu ni bure. Bila usaidizi wa Mungu, bila usaidizi wa Mungu, my dear, bila usaidizi wa Mungu, mimi nimeona watu wengi wako na madigrii na madiplomas, mabachelors, walisoma hadi kwa shule ambayo inaitwa No School Ahead, lakini bila usaidizi wa Mungu ndio wanauzia watu ambao hawakusoma maka. Kwa sababu gani? Usaidizi wa Mungu hauko juu yake. Wakati uko na usaidizi wa Mungu na unafanya mambo yako, na hata ukiwa shuleni, na hata ukiwa Biashara yako na uko na usaidizi wa Mungu, hautaibika kamwe. Usaidizi wa Mungu hauwezi kukukubali uaibike kamwe. Watacheka lakini kuna mwisho. Watasema umeisha lakini kuna mwisho. Usaidizi utatokezea na atakubeba na kupitishe. Usaidizi utatokezea na kufikishe mahali. Kitu nzuri, habari njema ya kwamba Mungu ndiye pekee anayeweza kutusaidia. Mungu ndiyo pekee anayeweza kutufikisha mahali. Mungu pekee ndiye atakayetupea usaidizi ili tufike mahali. Umedharauliwa, hiyo sio jambo kwa Mungu. Bora uko na usaidizi wa Mungu. Wanakuona kama haufai, wamekupea majina, wanasema wewe sijui ni nini, hautaendelea, hautafanikiwa. Wengine hadi wanapiga mikono wanasema tutaona, tutaona. Wacha nikwambie, ukiwa na usaidizi wa Mungu, tutaona yao ni bure. Tutaona yao ni bure. When Jesus speaks, every other speaker becomes a noisemaker. Kile Mungu akiongea, wanaoongea wanapiga kelele. Yesu akiongea, wanaosema mambo yao wanamaliza muda. Kwa sababu yeye akiongea ameongea. Yeye akisema amesema. Jambo ambalo tunahitaji ni usaidizi wake. Baba, tusaidie tufike mahali ambapo tunastahili. Kila mmoja hapa ako na tamaa ya moyo wake. Kila mmoja hapa ako na vision yake. Kila mmoja hapa ako na mahali anataka afike. Lakini bila usaidizi wa Mungu kufika ni ngumu. Kufika ni ngumu. Na ndiyo maana umeona watu wengi wamekufa na walikuwa na mipango kama zako. Walikuwa wanapanga jinsi unapanga, January nitafanya hivi, Feb nifanye hivi, mpaka Disemba amepanga atafanya hivi, lakini hajafika. Hajafika akafanya vitu ambavyo alipanga. Lakini ukiwa na huyu Mungu, usaidizi wake ukiwa juu yako, mipango ambacho unapanga itatimika. Vitu ambapo unapanga itafika, itimike na waone na macho. Wataona na macho Mungu wako aliye mkuu. Watashuhudia Mungu wako wanayemdharau. Leo wanadharau mwanzo wako, hawajui kesho Mungu amekupangia nini. Leo wanasema haufai, hawajui kesho Mungu amepanga nini. Wanasema tumeona wengi, lakini tutaona akifanikiwa. Hawajui Yesu amepanga nini juu yako. Jambo ya kwamba Mungu alikuwa na mipango mema juu yako. Yeye anakupangia mambo makubwa na mazuri. Yeye afikirii kama mwanadamu. Yeye afikirii jinsi unavyofikiria. Umechoka, usikate tamaa. Wewe ambaye unafikiria kukata tamaa, kuna usaidizi wa Mungu. Vitu ambavyo naona ni vigumu, dada yangu, ndugu yangu, kuna usaidizi wa Mungu ambapo ukikusaidia unafika mahali, ambapo ukikusaidia utaona miujiza, ambapo ukikusaidia vitu vinabadilika. Tunahitaji usaidizi wa Mungu. Paulo anasema ni kwa ajili ya usaidizi wa Mungu ndiyo maana hawakuniua, ndiyo maana hawakunimaliza, ndiyo maana alitoka gerezani kwa ajili ya usaidizi wa Mungu. Ingekuwa usaidizi wa mwanadamu, Paulo angeua kama mnyama. Ingekuwa ni usaidizi wa mwanadamu, Paulo angemalizwa mapema, lakini ilikuwa ni usaidizi wa Mungu uliyembeba ukamtoa gerezani. Unahitaji usaidizi wa Mungu. Unahitaji usaidizi wa Mungu, ndugu yangu. Unahitaji usaidizi wa Mungu kusaidia. Mahali unataka kwenda ni usaidizi utakufikisha. Mahali unataka vitu vibadilike ni usaidizi. Vitu ambapo naona vimekataa ni usaidizi wa Mungu pekee ndio utakayebadilisha. Usaidizi ambapo naongea kwako, naongea kuhusu huu usaidizi, usaidizi ambapo uko na uwezo na mamlaka, usaidizi ambapo unaweza kubadilisha mambo, ndio usaidizi ambapo naongelea. Naongea kuhusu usaidizi, sio tu usaidizi, siongelei kuhusu usaidizi wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuja kusaidia umkope pesa vizuri, kesho wakuone TV akiongea kwamba nilimkopesha pesa hajanirudishia. Mwanadamu anaweza kukupea nguo uvae, ukiwa mbele unaiba, anasema huyu amevaa nguo yangu. Mwanadamu anaweza kukupea kiatu, baadaye dunia nzima ijue alikupea kiatu. Ninaongelea kuhusu usaidizi wa Yesu, ambapo akikusaidia hautawahi sikia mahali, ambapo akikusaidia hatakufikisha mahali.
Huo ndio usaidizi ambapo tunahitaji siku ya leo. Huo ndio usaidizi ambapo tunahitaji. Hatuhitaji usaidizi wengine. Tumejaribu na watu wametuangusha. Tumejaribu kuomba usaidizi kwa watu vimekataa. Lakini kuna usaidizi wa Mungu. Kuna usaidizi pekee ndio unaweza kusaidia. Huo usaidizi ukiita siku hii ya leo, kiambia Mungu nimefika mwisho, ninataka tu usaidizi wako, ninataka tu unisaidie mahali nimefika, ni usaidizi wako tu ndio utakayefanya nipite. Unadhani umefika? My dear, hujafika. Unahitaji usaidizi wa Mungu. Hujafika, ndio umeanza safari. Unaweza dhani mahali huko umefika, ndio unaanza tu safari. Bila usaidizi wa Mungu kufika itakuwa ngumu. Bila usaidizi wa Mungu kufika mahali unataka hauwezi kufika. Unahitaji usaidizi wa Mungu ukufikishe mahali. Usaidizi wa Mungu ukufikishe. Yesu pia usaidizi wa Mungu ilikuwa juu yake. Hakukuwa peke yake. Ndio maana alikuwa anasema baba yangu. Kuna mwenye uwezo na mamlaka, yule aliye na usaidizi ambaye akikusaidia unapita, maisha ibaki sawia. Wewe ambao uko hapo unajiuliza, nitapata wapi jibu? Nitapita wapi nifike mwisho? Unahitaji usaidizi wa Mungu peke yake. Hakuna jambo lingine naweza kukupea, hakuna hekima ingine nitakupea, ila ni usaidizi wa Mungu. Ukiita huu usaidizi wa Mungu hautakuaibisha. Ukiita huu usaidizi wa Mungu haitakuacha kamwe. Ukiita huu usaidizi wa Mungu, yeye anashuka na anasikia, kwa sababu yeye ndiyo msaidizi mwema. Yeye ndiyo msaidizi mwema. Dada yangu, ndugu yangu, unahitaji usaidizi wa Mungu akusaidie kufika mahali unahitaji, akusaidie kufungue kwa agano vitu viliokataa, kwa vitu ambapo vilisababisha huwezi kupenya. Bila usaidizi wa Mungu hauwezi kupenya. Bila usaidizi wa Mungu, hata walio nyumbani ushago wanangojea, wanakuangalia. Uko Nairobi lakini wanakuangalia, wanakutazama. Wanataka tu wasikie umerudi. Umerudi, umeshindwa. Lakini wacha nikuambie, yule ambaye ana usaidizi wa Mungu, yule ambaye usaidizi wa Mungu uko juu yake, ashindwi kamwe. Ashindwi kamwe. Anapigana hadi anashinda, kwa sababu kuna usaidizi juu yake ambapo unamtetea. Usaidizi wa Mungu unatetea. Usaidizi wa Mungu ndio maana uko hai siku ya leo. Usaidizi wa Mungu ndio jambo pekee tunahitaji kwa maisha yetu. Tunahitaji usaidizi wa Mungu. Usaidizi tu wa Mungu ndio tunahitaji. Wakati usaidizi wa Mungu uko juu yako, hata wapange kukumaliza hawawezi kukumaliza. Kuna usaidizi. Kuna usaidizi ambapo uko juu yako. Huwezi kubali wafanye mambo mabaya juu yako, juu ya usaidizi. Tazama tu dada yangu, ndugu yangu, saa hii ungekuwa wapi? Wengine hapa saa hii hawangekuwa. Wengine hapa wangekuwa wamekufa. Mimi ninayeongea saa hii ningekuwa mifupa mikavu, lakini kwa ajili ya usaidizi wa Mungu nimeshawahi fika mwisho. Hadi wazazi wanakuja wanafungua pasia, wanakuangalia wanasema, hey, leo umeamka. Hatujui kesho ataamka. Lakini kwa ajili ya usaidizi wa Mungu, kwa ajili ya usaidizi wa Mungu umefanya bado niko hai hadi leo. Umefanya uko hai mpaka leo. Umefanya bado unaishi leo. Wengi wamekufa walio na hekima zaidi yako. Wengi wameisha waliosoma zaidi yako. Lakini wewe ni nani? Usaidizi wa Mungu ndio umesababisha. Ndio umesababisha uko hai. Ndio umesababisha unaishi. Bado unahitaji usaidizi zaidi. Zaidi na zaidi usaidizi ukusaidie. Usaidizi wa Yesu kaweze kukusaidia. Yesu akusaidie ili umalize safari yako salama, ili mambo yako yaende sawa, ili vitu zako viwe sawa. Huu usaidizi pekee ndio utakayekusaidia. Huu usaidizi pekee ndio utakayekusaidia. Huu usaidizi pekee ndio utabadilisha historia yako. Usaidizi pekee ndio itabadilisha mambo wanaosema juu yako. Wacha nikwambie jambo, kila mmoja ambapo anatembea hapa akona kuna mambo iliandikwa nyuma yake ambapo wewe hauwezi tazama. Wakati Gloria anatembea, kuna mambo yako nyuma Hizo maneno wewe huwezi zitazama, lakini ukiwa na usaidizi anaondoa kila kitu na anatoa hayo maneno na anabadilisha hayo maneno kuwa ushindi wako. Unatembea vizuri, unadhani mambo yako sawa, nyuma yako wameandika maneno machafu. Hayo maneno haiwezi kutoka kama hauna usaidizi wa Mungu. Hauwezi kufika mahali kama hauna usaidizi wa Mungu. Unahitaji usaidizi wa Mungu kusaidia. Unahitaji huyo Mungu akusaidie. Unahitaji huyo Mungu akushike mkono. Unahitaji huyo Mungu akufikishe mahali. Kama kuna kitu kwa familia yenu ambapo ni wewe tu ndio umefanya, ama ni wewe tu Mungu amekujalia umefika hapo, my dear, kila wakati unahitaji usaidizi wa Mungu. Adui ni wengi wamekuangalia hivi. Angalianga tu kwenyu uone wewe ndio umefika hapo, wewe ndio umesoma, wewe ndio uko kwa ndoa, wewe ndio uko na kazi mzuri, wewe ndio unalipwa salary mzuri. Kuanga makini kila wakati, tanga usaidizi wa Mungu. Bila usaidizi wa Mungu hauwezi. Bila usaidizi wa Mungu watu wanainuliwa wanarudi chini. Mtu anapanda anashuka kwa sababu hana usaidizi wa Mungu. Lakini ukiwa na usaidizi wa Mungu hautingiziki kamwe. Hautingiziki kamwe. Mawimbi yatakuja yatakupeleka huku na huku, lakini utabaki umesimama. Vita vitakuja huku na huku, lakini utabaki umesimama kwa sababu ya usaidizi. Unahitaji usaidizi wa Mungu. Sitatumia leo dakika nyingi kwa sababu nimekuja kuambia ya kwamba kwa maisha yako kijambo ambao unahitaji ni usaidizi wa Mungu. Mungu akusaidie. Hata kama uko hapa kanisani hujafika, bado tunahitaji usaidizi wake. Mimi ninayesimama hapa bado ninahitaji usaidizi wake. Bila usaidizi wake hatuwezi. Bila usaidizi wake hauwezi. Tunahitaji usaidizi wake kwa biashara, kwa chochote ambacho unafanya. Kilio ambacho umelia sana, jambo ni usaidizi wa Mungu. Ndiye atakaye kupanguza machozi, ndiye atakaye ondoa aibu, ndiye atakaye kubadilisha historia yako. Usaidizi wa Mungu. Inuka tu kwa miguu zako. Mwambie tu Mungu, nahitaji usaidizi wako. Baba, nahitaji usaidizi wako. Unisaidie. Nahitaji Mungu unisaidie. Nahitaji Baba unisaidie. Kuna mahali nafika mwisho kama mwanadamu. Kuna mahali nachanganyikiwa kama mwanadamu. Kuna mahali nasema hapa naye sitapita. Kuna mahali nafika kwa ukuta, lakini usaidizi wako ukiwa juu yangu ninashinda. Usaidizi wako ukiwa juu yangu nashinda. Usaidizi wa Mungu ukiwa juu yako, dada yangu, ndugu yangu, hakuna jambo ngumu mbele zake ukiwa na usaidizi wake. Usaidizi wake ukiwa juu yako, hata vitu vikuje namna gani, hata wapange kukumaliza, biashara iende chini, kazi iishe, na ukiwa na usaidizi wa Mungu anakuinua tena, anakupea kazi tena. Hata kama ndoa iishe, usaidizi wa Mungu ukiwa nao anarejesha tena. Usaidizi wa Mungu ambapo ninaongea juu yake inarejesha vilivyopotea. Usaidizi huu unasamehe. Usaidizi huu unakumbuka. Usaidizi wa Mungu ndio pekee tunahitaji siku hii ya leo. Tunahitaji tu usaidizi wa Mungu. Mwambie tu Baba, mimi siwezi kama mimi bila usaidizi wako. Yesu, siwezi kwa hekima zangu bila usaidizi wako. Kuna wakati unafikiria hata nikitoka kanisani naenda kukula nini? Watoto wangu watakula nini? Na Yesu huko uko hai. Jambo ni usaidizi. Bora mwambie tu Baba, mimi sijui watakula nini. What I need is your help. Kwa sababu wewe ukinisaidia nitashinda kamwe. Wewe ukinisaidia nitapita milima na mabonde. Yes, Lord. Usaidizi wako Baba. Tunahitaji usaidizi wako Baba. Kama wanao Baba, tunahitaji usaidizi wako. Hatuwezi kwa hekima zetu, hatuwezi.
Mafikiria zetu inafika wakati inafika mwisho. What we need is your help. What we need in our life is your help, Lord. My King, what we need is your help, God. Help us, oh Lord. Help us, Father, so that we can finish well. So that we can finish well, Lord. We need your help, Father. Tunahitaji usaidizi wako Baba. Oh, Jesus. Unafanya